Sasa tunategemea mama ambaye ni role model, ana watoto. Watoto wanafanya kila liwezekanalo ili waonekane kama mama yao. Kwa hiyo mama wa hichi kipindi tunataka mama ambaye ni bora. Mama akiwa bora, jamii imekuwa bora. Jamii ikiwa bora, taifa limekuwa bora. Tuko hapa tulipo kwa sababu wazazi wa kina mama sio bora, hawajataka kuwa karibu na watoto ili kuwa na kizazi ambacho ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasema vibaya eti. Hatuna njia nyingine ya namna ya kuliokoa taifa bila kuwatumia wakina mama kuanzia miaka 35 mpaka 40. Nyendo nguzo za familia. Nyendo, yani wewe ndo unaweza kukibadilisha hichi kizazi. Wewe mama. Yani usimfundishe mtoto roho mbaya, ile roho mbaya ya kumhalasi mtoto, kumchukia mtoto usiwe nayo. Anapokuchukia wewe mpende. Anapokuchukia wewe, wewe mpende huyo mtoto. Hapa mama utakuwa sasa, matokeo yake amani ya moyo inakuja yenyewe. Kama ulifanya hivyo vitu, hata kama hawaji kuvilipa, lakini wewe baadaye utakuwa ni mtu ambaye una roho ambayo ni safi, kwa sababu ukikumbuka unaona kabisa kuna bora mimi nilifanya mambo mazuri. Lakini kuna watu wanafikisha miaka 60 anapoanza kupata shida, akifanya makumbusho kukumbuka alikotoka, anajuta mpaka nafikiri hivi, kwa nini mimi nilikuja duniani?